Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tuone awamu ya pili ya mradi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, yaani kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida. Tukaone umefikia wapi na unaendeleaje. Na tunaanza na huku kwenye mahandaki kunakochimbwa milima chini kwa chini kisha kutoboa mahandaki ya kilomita 1 ili treni ziweze kuingia chini ardhi ndani kwa ndani. Hilo ndiyo eneo ambalo handaki linaandaliwa kwa ajili ya kutobolewa kisha treni itaingia mahali hapo. Wakati huo, hili eneo unaliona sasa ni sehemu ambapo wanafanya bleaching ya mawe makubwa kuyafanya yawe kokoto ndogo au njege zinazotumika kwa ajili ya ujenzi na kumwaga pembeni ya reli kuzuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia kwa ajili ya utengenezaji wa vitu mbalimbali. Unaweza kuona hapo vifaa mbalimbali zikiwemo bulldozer, vijiko pamoja na vifaa mbalimbali vya kazi vikifanya kazi yake katika ardhi. Sasa hapa si tena Dar es Salaam to Morogoro SGR, badala yake hapa ni fezi ya pili ya SGR ya Morogoro mpaka Makutupora. Ngoja nikuambie kitu kuhusu SGR ilivyokaa. Fezi ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hiyo itakamilika mapema zaidi na kuanza kutumika. Kisha fezi ya pili itakuwa ni kutoka Morogoro mjini mpaka Makutupora Singida katika wilaya ya Manyoni. Hiyo itapita Morogoro mjini, itaingia Kilosa, kisha itapita maeneo ya Mpwapwa, itaingia Dodoma mjini, kisha itaingia wilaya Manyoni Singida huko katika eneo la Makutupora. Mambo yako katika namna kama hiyo. Huko nako mambo si haba, na kwenyewe mradi umefika mbali kwa kweli. Unaweza kushuhudia hapa mambo yalivyo. Tofauti ni kwamba katika jiji la Dar es Salaam mradi umesogea zaidi. Hapa ni kuonyeshe kidogo katika eneo la Dar es Salaam mambo yako hivi. Huku tayari kinajengwa kituo na utandikaji wa reli katika nguzo za juu umefanyika kwa kiwango kikubwa, ambapo nguzo hizo zishaandaliwa na lea ya juu ishawekwa. Kinachosubiriwa sasa ni kuendelea kuzitandika reli juu. Unaweza kuona nguzo zikiwa zimesimama, na hapa wanaendelea kutengeneza lea ya juu ili watandike reli na treni itakuwa ikipita juu ya lea hizo, ili kana kwamba kusiwe kabisa ana foleni katika jiji la Dar es Salaam inayosababishwa na uwepo wa treni, lakini pia kusiwe na ajali kabisa kati ya magari na treni, na kusiwe na kitu kinachoitwa kusubiriana. Lengo kubwa ni kwenye mabarabara na junction humo kusiwe na shida kabisa, kwa sababu treni hii itakuwa na kasi sana. Kwa hivyo itakuwa changamoto kama itapita sehemu zenye barabara kwa kasi hiyo, kutakuwa na ajali na kila kitu. Vituo vya abiria viko pia katika maeneo hayo. Na nikuambie pia katika njia ya kutoka Morogoro mjini mpaka Makutupora Singida kuna vituo kadhaa vikiwemo humo. Kuna jumla ya vituo 31 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora, lakini pia kuna vituo kadhaa wa kadhaa vilivyopo kati ya Morogoro kupitia Dodoma mpaka Makutupora, kikiwemo kituo kikuu cha Dodoma mjini, Dodoma City. Sorry, nilitaka kusema municipal kumbe ni city. Viberenge tayari vinafanya kazi baadhi ya maeneo ya Kilosa ambako ni mbele kabisa Morogoro mjini, yani kwenye fezi ya pili tayari kuna reli sehemu nyingine imeshatandikwa kwa kiwango kikubwa. Na huku ni kwamba kuna maeneo kuna barabara zinapita, kwa hivyo kuepusha bughudha ya ajali kama ilivyo Dar es Salaam huku walikopitisha juu. Na hapa pia kumetengenezwa underpass au overpass ambapo barabara zinapita chini ya reli kuhakikisha kwamba hakuna ajali na hakuna kusubiriana na hakuna hofu ya migongano. Mambo ni matamu hivyo. Makambi ya wafanyakazi yako kuhakikisha wafanyakazi wanapata sehemu za kukaa na kuhakikisha kwamba kazi inafanyika mchana na usiku, masaa 24, kazi haina kusimama, wanaingia kwa shifti. Ila ili kuhakikisha zaidi usalama wao, basi wamejengewa makambi na kuwekewa fence, hakuna kutoka kwenda kijijini kunywa pombe, badala yake wakae ndani wapige kazi. Jumla wa Tanzania 8,000 wamejipatia kazi katika kampuni ya Yapi Merkezi na kampuni zilizochukua sabu kutoka Yapi Merkezi. Mambo ni matamu kama hivyo. 20% watu kutoka nje ambao ni maexpert ambao wanashikilia vitengo ambavyo kidogo wa Tanzania hawana ujuzi navyo kivile, lakini mambo yanazidi kwenda. Makambi kama hayo unaweza kuona Watanzania wakiishi na pia watu kutoka nje wakiishi, kuhakikisha kwamba wanapata chakula pia cha kutoka Yapi Merkezi badala ya kuhangaika hangaika chakula cha mitaani wakajikuta wanapiga na pombe kisha wanapata ajali, hasa madereva wa madump truck na vifaa vingine. Hii ni katika kuhakikisha accuracy au ufasaha na ufanisi katika kazi.
Hapa unaweza kuona earthworks zinaendelea kuilevel ardhi ikae sawa kwa ajili ya kuja kuimarisha na kutandika reli hapo. Maana hatua za mwanzo ni kuhakikisha unapotandika reli ardhi iko imara. Ikumbukwe tunataka reli ambayo itadumu kwa muda wa zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo lazima tupate kitu kilicho imara. Baada ya hapo, ngoja nikuambie faida za reli hii. Cha kwanza ni kwamba kwa nini reli hii inawekwa itoke Dar es Salaam ipite katika manispaa ya Morogoro ingie jiji la Dodoma, kisha ingie Makutupora huko iende mpaka Isaka, kisha itagawika kuelekea Mwanza, Geita, kisha nyingine itaelekea Kigoma. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi za Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo na nchi za jirani kama Malawi na Zambia zinatumia haswa bandari ya Dar es Salaam, kwa hivyo kuingizia pesa serikali ya Tanzania kwa sababu watakuwa na uhakika. Ndio maana tunajenga bandari pale Bagamoyo kuhakikisha kwamba mambo inaweza kuhandle magari na kila kitu na mizigo yote ya nchi hizo. Na kisha reli hii itasafirisha kwa haraka na kwa bei nafuu kwa nchi hizo kuhakikisha zinafikiwa na mizigo yake na bidhaa zake kwa urahisi zaidi. Lakini kingine kuhakikisha tunachochea maendeleo ya maeneo ambayo reli hiyo imepita, ikiwemo maeneo ya Kilosa, Makutupora na maeneo ya Singida ambayo kidogo yanaonekana yamelalala, lakini yataamka tu, mambo ni hivyo. Kwa hivyo hiyo ni target namba 2. Target namba 3 ni kuhakikisha kwamba gharama za usafiri na bidhaa zinapungua kwa sababu reli itasafirisha vitu vingi kwa bei ndogo na kwa gharama nafuu sana. Kitu kingine ni kuhakikisha kwamba barabara zinapungua foleni na ajali. Kwa hivyo kuhakikisha barabara zinapungua msongamano wa magari na ajali, basi treni moja ikiwa na vichwa ikiwa na inabeba abiria zaidi ya 1800 ambao wangebebwa na magari 40, treni nne zitabeba abiria zaidi ambao wangebebwa na magari 160. Magari 160 yakipungua barabarani hakika yamepunguza. Nyingine unaweza kuzifikiria mwenyewe kwa haraka, unaweza kujua tu kwamba mradi huu utakuwa na faida. Baada ya kufahamu haya, tuambie wewe unasemaje kuhusu mradi huu wa SGR, na pia una maoni gani kwa serikali ya Tanzania na kwa kampuni inayoshika tenda hiyo, lakini pia kwetu waandishi. Wakati ukitupa maoni kwa njia ya comment hapa chini ya video, usisahau kusubscribe na kulike.